Hello, karibuni darasani. Leo tutasuka yebo fasta ya Kilimanjaro. Kama ambavyo unafahamu, yebo fasta ni yebo ambayo inakuwa ni kubwa. Utakata mstari wako kati kwa kati, kisha utaanza kusuka kama ifuatavyo. Yaani kwa lugha nyepesi, utakata mstari kisha mstari utakaokata utaugawa kati kwa kati na kuanza kusuka kama hivi ambavyo nakuelekeza. Utaanzia kusuka upande wa mbele kabisa, nywele itakuwa ndogo, haitokuwa ndogo sana kwa sababu yebo fasta mara nyingi huwa inakuwa nene. Yes, kwa baada ya kusuka sasa utaenda kuongezea rasta nyingine katikati. Kwa rasta utaweka katikati kwa sababu unasuka pande zote mbili, yani pande ya kulia na pande ya kushoto. Nikiwa na maana kwamba yebo fasta ni sawa sawa tunasuka mstari wa njia tatu kawaida, ila mstari huu wa njia tatu unaongezea rasta kwa sababu wakati tunasuka yebo yebo kawaida huwa tunakata upande mmoja, lakini hapa nywele tunaigea mara mbili kisha tunaisuka. Ukiongeza rasta utasuka mara ya kwanza na mara ya pili, kisha utaongeza tena rasta kama tunavyofanya tu kawaida katika yebo yebo. Kadri unavyoongeza rasta na rasta yako inazidi kuwa nene. Utasuka mara ya kwanza, mara ya pili, kisha tena utaongeza rasta. Lakini pindi tu unapoongeza rasta, utaongeza rasta mara 4 au mara 5, kisha utaisuka nywele yako bila kuongeza, kwa sababu inategemea unahitaji nywele yako iwe na unene wa kiasi gani. Unaweza kuongeza hata mpaka mara 7. Hii ni kwa sababu unahitaji nywele yako iwe nene au iwe ndefu kiasi gani. Yes, wakati naendelea kusuka nywele hii, naomba nikwambie kwamba yebo fasta ukiweza mistari ya kawaida ya njia tatu ni rahisi sana kuweza yebo fasta. Na anayesuka hapa ni mwanafunzi wetu, amejifunza hatimaye ameweza. Yes, kwa tunaendelea kuisuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona tumekata design ya Kilimanjaro. Ukiangalia upande wa mbele tayari nywele yetu imeshatokea. Kwa sababu tunatamani nywele iwe nene, basi tutaongeza nywele zaidi na zaidi. Yeah. Usukaji huu hakikisha hauibii nywele ambayo haujaikata kwenye mstari wako, yani zile tu ulizozikata ndizo ambazo utazisuka. Au kama unahisi sio mzoefu sana, unaweza ukakata mstari wako, nywele nyingine zinazobakia ukazibana vibutu kama ambavyo amefanya mwanafunzi wetu kwa siku hii ya leo. Upande wa kulia kabana kibutu kingine ili nywele zisingiliane, na upande mwingine amefanya hivyo hivyo. Yeah. Kwa baada hapo sasa utasuka mpaka mwisho, mpaka utakapomalizia mkia wako. Nimekwambia kwamba anayesuka ni mwanafunzi. Mwanafunzi wetu amejifunza na hatimaye ameweza. Wanafunzi wetu wapo vizuri sana. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, tunawakaribisha sana katika beauty salon yetu kwa mafunzo mengi na mazuri ya urembo. Utafundishwa na utaelewa. Sisi tupo Tegeta Azania, ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Lakini pia unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba za simu ambayo ni 0657292650. Vile vile usikose kutembelea page yetu ya Facebook ya Farida Othman. Mbali na hapo, Instagram ni Farida Makeup Artist. Tutasuka mstari wa pili. Anza kwa kuweka nywele ndogo, utasuka upande wa kulia na upande wa kushoto, kisha utaongeza nywele yako kidogo tena, utasuka upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwa baada hapo utapiga hatua kadhaa, hatua ya kwanza, hatua ya pili, kisha utaongeza rasta. Utapiga hatua ya kwanza, ya pili, kisha utaongeza tena rasta. Kama ambavyo unaona mwanafunzi wetu anatumia mkono wa kushoto na anaongezea tu kawaida kwa kutumia mkono wa kushoto. Kwa utapiga, utaweka na mkono wako huo huo wa kushoto, kisha utabana na mkono wa kulia. Kwa wale ambao mnatumia kushoto, nadhani unaweza ukapata mawili matatu katika uongezaji wa rasta kama ambavyo wanafanya mwanafunzi wetu. Yes. Kuna mtu aliuliza hivi, kwa mfano mimi natumia mkono wa kushoto nitaongezaje rasta? Na kwa uzuri zaidi nimekuletea mtu ambaye anatumia kushoto, umeona jinsi ambavyo rasta inaongezwa. It's simple like that. Yeah.
I hope utakuwa umejifunza kitu, lakini pia baada hapo na mimi nitakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni final look kwa siku hii ya leo. Ongeza rasta, suka mpaka mistari yako itakapokamilika. Sisi tunasuka Kilimanjaro. Nywele zetu ni nzuri, zina rangi ya blue blue. Ni ya rangi blue, nyeusi, kijani, manjano. Yeah, nywele yetu ina rangi ya blue na weusi kwa mbali, ila blue ndo ambayo imetawala. Kwa baada ya kusuka sasa mistari yetu yote, tutakwenda kuibana nywele yetu, ambapo tutakwenda kuonyesha final look. Una lolote au kuna chochote ambao unatamani kujifunza, basi tuandikie katika sehemu ya comment hapo chini na tutakwenda kufundisha kwa uzuri zaidi na zaidi. Na huu hapa nitakao kuonyesha ndo baada ya kumsuka mteja wetu, tukambana nywele yake vizuri. Huu ndo ulikuwa muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi niseme asante na karibu sana katika chaneli yetu kwa mafunzo mengi mazuri ya urembo. Tunafundisha na unaelewa. Bye bye.